Donald Trump anataka kukimbia vita, lakini atatokaje? Amekuwa akiutangazia ulimwengu kuwa Marekani ni superpower na vita hivi vitachukua muda mfupi tu, watakuwa wameshamalizana tayari na Irani. Lakini je, atatokaje kwenye hivi vita? Taarifa zinaeleza za ndani kitu kingine tofauti kabisa na kile ambacho dunia imezoea kukiona kwa Donald Trump, ambaye kila siku amekuwa yuko kwenye social media akiwa anajitapa kuwa tutaiangamiza kabisa Iran, lakini taarifa zinaelezea kitu kingine, ni kuwa wanaishiwa makombora, wanaishiwa interceptors za mifumo ya ulinzi. Okay, hilo nitakuja kuliongea vizuri baadaye, lakini hapa kwanza tuanze hapa kwanza, kwa sababu ukumbuke operation ambayo ilikuwa imekusudiwa ichukue muda mfupi sana, ichukue siku 5 iwe imemalizika, na baada ya siku 5 ichukue kama wiki 4, basi iwe tayari kila kitu kimekaa sawa. Maana ilikuwa ni knock hard, peleka pale mandege ya kivita, shambulia Irani, alafu ukishashambulia tangaza ushindi, ukishatangaza ushindi utawala utaanguka, ukishaanguka tumewaandaa watu ndani ya Irani kuwa tunawaletea kile tunachokiita demokrasia, ambayo ndio nini utapeli wa watu wa magharibi, nafikiri mnalijua hicho tunachokiita demokrasia, tunawapelekea pale, Irani inaanguka, alafu tunaondoka, tunamaliza kazi. Lakini matokeo yake yamekuwa ni tofauti kabisa kwa Iran. Matokeo yake ni kuwa Iran amevuta mgogoro umeenda miezi 6. Mpaka sasa hivi tunaongea ni miezi 6 sasa, maana mwezi wa pili tarehe 28, kwa tuna mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Tunaingia sasa huu wa 8 kwa sababu tarehe 28 ilishapita, kwa tuko kwenye mwezi wa 6 wa vita ambavyo hawakukusudia wala lilikuwa sio kusudio la Marekani pamoja na Israeli vita vichukue muda mrefu kiasi hiki. Kwa hiyo hesabu zilipigwa vibaya. Mtu mzima anatokaje kwenye hivi vita wakati aliuaminisha ulimwengu anaenda kuishambulia Irani kwa namna ambavyo haijawahi kuona au haijawahi kushuhudia? Sasa swali likawa ni mtu mzima Donald Trump anatokaje kwenye hivi vita? Tayari ndani ya Marekani kumekuwa na mpasuko ndani ya Marekani, na mpasuko wenyewe ni kuwa Peter Hegseth, waziri wa vita, anataka vita viendelee, huku nyuma yake akiwepo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Nakumbuka juzi hapa Netanyahu amesafiri kwenda Marekani. Kwa hiyo Peter Hegseth ambaye ni waziri wa vita wa Marekani anataka vita viendelee. Lakini upande wa pili, kambi nyingine, makamu wa rais wa Marekani JD Vance, huku akiwa ana nyuma yake yuko General anaitwa Dan Caine, akiwa naye nyuma yake wakimwambia Donald Trump pamoja na Netanyahu kuwa hebu tuacheni vita, yani wanasema stop bleeding, kwa sababu Marekani inaishiwa silaha, Marekani inaishiwa interceptors kwenye mifumo ya ulinzi. Na okay, nitakuja kuiongea vizuri hiyo baadaye, kwa sababu hapa nachokuambia ni kuhusiana na Donald Trump kuwa anataka aondoke, lakini ataondokaje kwenye hivi vita? Yani anaondokaje? Ondokaje? Yani unatuachaje? Maana wewe ndio ulikuja ulituanza na tulikuonya, na imekuwa tatizo kubwa kama nilivyokuambia mwanzo, kwa sababu lengo lilikuwa peleka mandege makubwa pale, piga maeneo yanayoaminika kuwa yana mitambo hii ya nyuklia huko kwenye uranium iliyorutubishwa, alafu baada ya hapo basi liache taifa lianguke. Mbinu zile zile za kishetani ambazo wamekuwa wakizitumia kuangusha mataifa mengine, lakini wale ni Wajemi. Na nakumbuka tuliwahi kuambia hapa kuwa Ayatollah sio kiongozi tu, Ayatollah sio tu kiongozi mkuu, supreme leader. No, Ayatollah ni mfumo. Mfumo huu, na katika vitu vigumu kuangusha basi nakuaga ni mfumo. Uwezo ukauangusha mfumo kiurahisi. Sasa wao walienda pale wakasema kuwa, yani wamekubaliana kabisa na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Donald Trump, twende tukapige, tukimwangusha Ayatollah Khamenei na viongozi wengine, basi Iran itakuwa imeanguka. Utaangushaje ustaarabu uliodumu miaka zaidi ya 5,000 nyuma? Na nyinyi ni mataifa tu mmekuja juzi juzi hapa. Yaani utauangushaje wa utawala? Sasa kitu ambacho walikuwa hawakijui, hawakujua vile ambavyo Iran alikuwa ameusoma barabara mchezo wa Marekani. Marekani waga anapiganaje vita, wamejifunza. Kwa hiyo walikuwa wanachukua point miaka hiyo 47 wanachukua point. Marekani anavovamia vamia nchi wanachukua point tu, yani hizo zote. Kwa baadaye sasa wameshindwa kuidhibiti Irani, na ndio maana sasa wanatafuta namna ya kutoka. Wanatokaje? Kama nilivyokuambia, ukiangalia upande wa Netanyahu na Peter Hegseth, waziri wa vita, maana wizara ya ulinzi ya Marekani ilibadilishwa ikaitwa wizara ya vita kwa sababu walikuwa wanajua wanachoenda kukianzisha, ndio maana wakaitoa kuwa wizara ya ulinzi wakaita wizara ya vita. Kwa hiyo Peter Hegseth ambaye ndio waziri wa vita, ukiangalia Benjamin Netanyahu, lakini na kiongozi huyu mkuu wa CENTCOM ambaye ni Admiral Brad Cooper, ambaye nafikiri nimeongea kwenye makala ile ambayo nilikuwa nakuambia kuhusiana na zile ndege tatu ambazo zimepigwa na ilikuwaje, kwa sababu Brad Cooper yeye yuko huko Pentagon akiwa nyuma ya dawati, lakini anaendesha operation ya vita vinavyoendelea pale Iran au Marekani, namna anavyoendelea kuishambulia Iran, yeye yuko kule na ndiye aliyetoa mawazo ya kwamba inabidi tuishambulie Iran kwa siku 14 mfululizo bila kuacha. Na kuna taarifa kuwa kwenye jimbo la Minnesota inaaminika kuwa mfumo wa maji umepigwa, na huu mfumo Marekani wanasema kuwa wanaamini ni Irani wamefanya hivi. Sasa Irani wamefikaje Marekani? Tujiulize mimi na wewe, Irani wamefikaje Marekani? Lakini unakumbuka nyuma Irani walisema kuwa tutafanya tukio litakalofanya bendera za Marekani zipepee nusu mlingoti. Na usisahau walichokuwa wanakiweka kwenye majengo makubwa kule Irani, wanaweka jeneza, yani wameweka picha kubwa kwenye majengo makubwa hivi, picha kubwa kama nini, mabango yale makubwa yale wameweka, na wameweka picha ya Donald Trump yuko kwenye jeneza. Haya, kuna wakati mwingine wakaweka picha ziko nyingi ambapo Donald Trump pamoja na familia yake wako kwenye majeneza. Wakaweka picha nyingine Benjamin Netanyahu na Donald Trump wanaogelea kama kwenye bahari hivi ya damu. Kwa hiyo sasa katika zile siku 14 ambazo walizipanga iliishia kwenye siku ya 11 kwa sababu moto ambao pia Iran alikuwa anajibu ulikuwa sio moto wa kawaida. Kwa hiyo hili likapelekea washindwe kuendelea na kile ambacho walikuwa wamekipanga. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi basi waingie tu, ndio hiyo sasa waseme kuwa tunaingia kwenye mazungumzo, mazungumzo ambayo hayajazaa matunda, na matokeo yake ni kwamba walishambulia mitambo ya kusafishia maji kule Iran. Kumbuke maji ambayo yanaizunguka Irani ni maji ya chumvi, kwa hiyo wanahitaji mitambo kwa ajili ya kusafisha yale maji, kuchuja niseme, kuchuja yale maji ili sasa wapate maji ambayo ni maji safi, ambayo ni maji salama kabisa. Sasa wakapiga. Je, ndo hii ambayo Iran imekuwa kikiri kuwa hii kwake ni operation jino kwa jino, operation jicho kwa jicho, ambayo sasa operation jicho kwa jicho, kama mmepiga miundombinu yangu ya maji na mimi nitavuruga kwenu. Maana kuna ripoti hizo kutoka Marekani kuwa jimbo la Minnesota mifumo ya maji imepigwa, na taarifa za awali za kiintelijensia zinadai aliyehusika na haya anakuwa ni Irani moja kwa moja, lakini wamesema bado wataendelea kukagua waweze kujua je ikoje ikoje. Kwa hiyo ndio Donald Trump, rais huyu ambaye anatamani kutoka na kuacha vita, lakini ni ngumu. Anatokaje? Kwa sababu akitoka tu hapo aibu ni ya kwake. Ndio maana hata Iran wamembadilishia malengo tayari, wamepeleka huko kwenye nini, kwenye huu mlango bahari wa Hormuz. Na huu mlango bahari wa Hormuz ndipo mahali ambapo Marekani hasa amekaa hapo, fungua mlango sifungui, fungua sifungui, nakuja mwenyewe kufungua, njoo kama mwanaume, mlango haujafunguka mpaka leo. Ndio haya tumekuwa tukiyaongea hapa kuwa mtu pekee mwenye kufungua mlango bahari wa Hormuz ni Iran. Na kinachotakiwa kufanyika ni wakubaliane, wakae kwenye meza ya mazungumzo, wayaongee, wayamalize. Wakiyamaliza basi mambo yatakaa vizuri, lakini nje na hapo hakuna chochote. Asanteni sana wana IBM Channel, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia hapa na kutuamini Kufuatilia habari zetu. Asanteni.